Zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Oh, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za zimeshindwa,
Tuimbe wote pamoja. Nguvu za giza zimeshindwa.
Zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza zimeshindwa
Nguvu za giza zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu.
Hebu sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nayaleta maisha yangu mikononi mwako.
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nayaleta maisha yangu mikononi mwako.
Ee Bwana, ninaomba
Ee Bwana, ninaomba
juu ya maisha yangu, ya wokovu wangu, ya huduma yangu, kwa jina la Yesu, ninaomba juu ya mapato yangu, kwa jina la Yesu, chakula changu, mavazi yangu, ya kutegemee wewe, kwa jina la Yesu, kila roho, kila roho itakayonishawishi, itakayonishawishi iweze kushindwa kwa jina la Yesu.
juu ya maisha yangu, ya wokovu wangu, ya huduma yangu, kwa jina la Yesu, ninaomba juu ya mapato yangu, kwa jina la Yesu, chakula changu, mavazi yangu ya kutegemea wewe, kwa jina la Yesu, kila roho, kila roho itakayonishawishi, itakayonishawishi iweze kushindwa kwa jina la Yesu.
Mafanikio yangu, mafanikio yangu yatatoka kwako kwa jina la Yesu.
Mafanikio yangu, mafanikio yangu yatatoka kwako katika jina la Yesu.
Kula yangu, vaa yangu, fedha zangu, faida yangu itatoka kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kula yangu, vaa yangu, fedha zangu, faida yangu itatoka kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ninaomba juu ya anga ninaloishi, juu ya anga ninalofanyia kazi, juu ya anga ninalohudumia, kwa jina la Yesu, hilo anga mchana wa leo naliweka mikononi mwako.
Ee Bwana, ninaomba juu ya anga ninaloishi, juu ya anga ninalofanyia kazi, juu ya anga ninalohudumia, kwa jina la Yesu, hilo anga mchana wa leo naliweka mikononi mwako.
Ninakataa kila uchawi uliofanyika katika anga lile.
Ninakataa kila uchawi uliofanyika katika anga lile.
Nakataa kila uchawi uliofanyika katika eneo lile, kwa jina la Yesu.
Nakataa kila uchawi uliofanyika katika eneo lile, kwa jina la Yesu.
Eneo lile,
Eneo
eneo lile ninalofanyia kazi, eneo lile ninalofanyia huduma, siku ya leo, siku ya leo
lile ninalofanyia kazi, eneo lile ninalofanyia huduma, siku ya leo, siku ya leo,
kwa jina la Yesu, eneo lile litafaa kwa matumizi, eneo lile litakuwa faida kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, eneo lile litafaa kwa matumizi, eneo lile litakuwa faida kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Hebu shikaneni mikono hivi, wa kulia na kushoto, pale ulipo shikaneni mikono. Unganisha hapa, paunganisha katikati, paunganisha hapa, hapa paunganisha. Baba Jose, sogea huko, sogea huko, muunganishe pale hapo kwa Alpha, sogea hivi, muunganishe. Baba Jose, sogea huko, muunganishe hapa, unganisheni, tushikane mikono, shikana mikono, kila mmoja awe katika hiyo, shikana mikono. Amen.
Sawa, sasa watu wawili nataka uwaombee leo. Wa kwanza umwombee huyu ambaye yuko kulia kwako. Wa pili umwombee huyu ambaye yuko kushoto kwako. Nataka uwaombee. Na kile ambacho nataka uwaombee ni mambo mawili. La kwanza, huyu baba alishawishiwa na mishahara, alishawishiwa na chakula, alishawishiwa na mavazi, alishawishiwa na mambo ya mahali pa kuishi. Nataka unapoombea kanisa katika mchana wa leo na hao wenzako, waombee kwamba vitu hivyo visiwe tatizo. Lakini zaidi ya yote, Mungu afungue njia katika maeneo ya kazi zao, mishahara ikapande, katika maeneo ya biashara faida zikapatikana. Mungu anaweza, hashindi na kitu chochote. Hata kama unategemea kilimo, kilimo kitoe faida. Unapata mazao ya chakula, lakini unapata pia mazao ya biashara. Chochote ambacho unakitegemea. Kwa kifupi, hakuna hasara. Chochote ambacho unafanya kisitokee hasara. Jambo la pili ambalo unakwenda kumwombea, na ndio maana usipoomba unakuwa umetuangusha. Jambo la pili unapokwenda kuomba ni juu ya anga. Anga lipi anapoishi? Anga lipi anapofanyia biashara? Anga lipi anapofanyia kazi? Kule ofisini kwenye kazi, eneo la kazi. Yako maeneo si salama kwa watu wengine, yako maeneo si salama kwa watu wa Mungu. Lile eneo analofanyia kazi, haijalishi ni daktari, ni mwalimu, anapofanyia kazi kwenye ofisi fulani, haijalishi anafanya kazi gani kwa mtu, hata kama ni kwa mtu, hata kama ni kwenye shamba la mtu, haijalishi ni gani anafanya kwenye ofisi, chochote kile, yani lile anga analofanyia. Kuna maanga ni ajabu. Unaweza kuwa na furaha hapa, ukienda tukiingia kwenye nyumba unakosa amani. Kuna vitu vya kushughulikia. Ombea hilo anga. Kwa hiyo utaombea anga la anapoishi, anga la anapofanyia kazi, anga la anapofanyia huduma, anga la anapofanyia, anga la, anga la. Yako maanga mengi. Yako maanga mengi. Ni mambo mawili ambayo utayaombea. Maombi yako ni ya muhimu sana, kwa sababu tuweza tumwombea mtu mmoja mmoja, lakini wewe tukajua kwamba umeomba kwa kumaanisha. Umeomba kwa kumaanisha. Swala hili la anga ya maeneo yanayotawala katika anga fulani. Namfahamu baba mmoja ambaye alikuwa amepata upenyo sana katika maisha yake, na nilikutana naye na akanieleza jambo hilo. Akahamia katika eneo fulani lingine. Alipohamia katika hilo eneo, kila kitu alichonacho kikaporomoka. Kila kitu. Hapo nilipokutana naye alikuwa amehama lile eneo, amehamia eneo lingine. Lakini anasema huko alikohamia ni nafuu, ila na kwenda kule, kule ndio anakofanyia kazi, na kanisa analosali na huduma anazofanya ziko kule. Kwa hiyo anakwenda kule, halafu anatoka kule analipa kama 500 ya bajaji ama 1000 kurudi huko anakoishi kwenye maeneo mapya. Lakini anasema yana nafuu kuliko yale ambayo alikuwa kule. Maanga haya, anga zetu ni tofauti. Usione anga zetu ni tofauti. Anga zile ambazo tumezaliwa ni tofauti. Nilishawahi kuambia. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo naliombea. Hebu fumba macho yako. Nataka uombe kwa kumaanisha. Kwa sababu unamwombea huyu mtu, nataka apate upenyo. Kwa sababu unamwombea huyu mtu, nataka amuone Mungu. Kwa sababu unamwombea huyu mtu, nataka awe na ushuhuda Jumapili ijayo ama ile itakayofuata, awe na ushuhuda kwa sababu ya maombi haya. Yale maanga tunayoishi. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja nyanyua sauti yake. Nyanyua kinywa chako, nyanyua kinywa chako. Nyanyua, nyanyua, nyanyua kinywa chako. Sema, sema, sema. Na sema, sema, omba, omba, omba. Omba kabisa kwa jina la Yesu Kristo, omba. Omba, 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 omba. Nasema tena omba, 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 omba. Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Nasema tena omba, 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 omba. Nasema omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Ni watu wawili tu nimekupa, si kazi kubwa. Si kazi kubwa kuombea watu wawili. Omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao. Nasema tena omba wapate upenyo, omba waweze kumwona Bwana, omba. Nasema tena omba katika siku ya leo. Nasema tena omba katika siku ya leo.
Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Raposeta pasika, raposeta pasipo, rapasata pasika po, rete pasete pasika, yata pasata pasika, roto posoko posoko, rata pasaka pasika, shete poseka pasika, rete pesete posaka. Omba tena, omba, omba tena, omba tena. Nasema tena omba. Wala usiache kuomba, omba, omba mchana wa leo, omba. Nasema omba, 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 omba. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya maanga waliopo. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya maanga waliopo. Nasema tena omba. Lile anga halileti amani kwa nini? Lile anga halileti upendo kwa nini? Lile anga halileti furaha kwa nini? Nasema omba, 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 omba. Rapo, po, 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 po. Kuna mtu anapata upenyo mchana wa leo. Kuna mtu anafunguliwa mchana wa leo. Kuna mtu anaponywa mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo, lile anga lazima likalike. Lile anga lazima kazi zifanyike. Lile anga lazima biashara zifanyike. Lile anga lazima faida ipatikane. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tena omba. Nasema tena omba. Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Omba tena, omba. Nasema tena omba. Watu wa Mungu ombeni. Nasema tena omba. Nasema tena omba. Nasema tena omba. Huyu kijana alipata shida kwa sababu ya lile anga. Huyu kijana alipata shida kwa sababu ya shida aliyo nayo. Nasema tena omba. Ombea wenzako mchana wa leo. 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 Nasema tena omba. Kwa kumaanisha tena omba. Nasema tena omba. Omba, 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 omba. Kwa nini unanyamaza? Omba. Nasema mchana wa leo omba. Nasema mchana wa leo omba. Nasema mchana wa leo omba. Omba mchana wa leo. Rikabosakabasilibo. Yeposeta. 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 Yapo po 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 po. Yaposeta. Kwa nini unateseka? Kwa nini unapata shida? Kwa sababu ya hilo anga, kwa sababu ya eneo unaloishi, kwa sababu ya eneo unalofanyia kazi, kwa sababu ya eneo unalofanyia biashara, kwa sababu ya eneo ambalo unafanyia kilimo, kwa sababu ya eneo ambalo unateseka, kwa sababu ya mazingira hayo. Kwa nini unateseka? Lazima mchana wa leo anga hilo liwe safi, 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 anga hilo liwe safi kwa jina la Yesu Kristo. Anga hilo liwe safi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu weka mkono wako juu, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo kila mtego uliowekwa kwenye anga ninaloishi, kwenye anga ninalofanyia kazi, kwenye anga ninalofanyia biashara, huo mtego na utegua kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo kwenye anga ninaloishi, kwenye anga ninalofanyia kazi, kwenye anga ninalofanyia biashara, mtego na utego kwa
Na kila aliyeweka huo mtego utamnasa mwenyewe kwa jina la Yesu.
na kila
Mchana wa leo ninapiga kazi zote za wachawi katika anga ninaloishi, katika anga ninalofanyia kazi, katika anga ninalofanyia biashara kwa jina la Yesu.
anga nafanyia biashara
Enyi wachawi sikieni, enyi mizimu sikieni kwa jina la Yesu.
kwa jina mchana wa leo ninaharibu
Mchana wa leo ninaharibu kazi zenu katika anga langu, kazi zenu katika nyumba yangu, kazi yenu naiharibu mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anga langu, Kazi zenu katika huduma yangu, kazi yenu naiharibu mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu nisikilize nikwambie. Sisi tuliwahi kuishi sehemu moja hapo Mawela. Ile nyumba wengine wanaifahamu pale ambapo tuliwahi kukaa. Pale walituambia hapakaagi watu wala hapatakaa mtu. Lakini sisi tulikaa. Na palikuwa na vituko vingi. Palikuwa na vituko visivyo vya kawaida. Tulikaa. Mungu ana uwezo wa kuweka mahali. Tulikaaga nyumba nyingine mahali fulani hapa mbele kidogo hapa. Tuliambiwa hapa pia watu hawakai na hapakaliki. Ni nyumba ambayo waliweka mlinzi, walimpa funguo pia awe analala ndani, lakini mlinzi akawa halali ndani, akawa analala nje, kwa sababu ndani hakulaliki, kuna vituko. Lakini sisi tulikaa na kuombea kwamba ile nyumba unayoishi ifae kuishi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Lakini ile eneo ambalo unafanyia kazi lifae kufanyia kazi katika jina la Yesu.
Yes.
Eneo ambayo pia unafanyia huduma yafae kwa ajili ya huduma katika jina la Yesu.
Amen.
Mizimu, wachawi, waganga na nguvu za giza si nguvu za kucheka nayo. Ukicheka na mizimu, ukicheka na uchawi, ukicheka na waganga, watakuangamiza. Hawana huruma, hawana msaada. Na ndio maana mchana wale nataka tutumie dakika moja ama mbili. Anga tunazoishi, anga tunazoishi, anga katika maeneo tunayofanyia kazi. Unaweza usilielewe hili. Anga zinakataaga watu, zinakataa watu wasiishi pale. Ndio maana kuna mtu anakwenda mahali anakuambia huu mji umenikataa, mimi nahama mji mwingine. Lakini kuna watu wako mji ule ule na wanafanikiwa. Lazima wachawi wapigwe, lazima mizimu ipigwe. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo ninavaa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninavaa mamlaka ulionipa Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo natumia damu ya Yesu Kristo.
Mchana wa leo natumia damu ya Yesu Kristo.
Natumia jina la Yesu Kristo.
Natumia jina la Yesu Kristo.
Natumia neno la Mungu kukemea na kupiga na kuharibu hizo kazi za mapepo, hizo kazi za majini, hizo kazi za mashetani, kwa jina la Yesu, hizo kazi za waganga, hizo kazi za wachawi, kwa jina la Yesu,
Natumia neno la Mungu kukemea na kupinga na kuharibu hizo kazi za mapepo, hizo kazi za majini, hizo kazi za mashetani, kwa jina la Yesu, hizo kazi za waganga, hizo kazi za wachawi, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo zipigwe, ziharibiwe kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyo nayo naziharibu, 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 naziharibu kwa jina la Yesu.
mchana wa leo zipigwe, ziharibiwe kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyo nayo naziharibu, haribu, naziharibu, naziharibu, naziharibu kwa jina la Yesu. Hebu haribu kazi za shetani sasa.
Yes, endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu.
Yes.
Haribu kila kazi kwenye lako la biashara, kwenye anga lako la familia yako.
Raposetapa yeta setapo rotopo sokopo yotopo satapa rotapa setapo yotopo sokopo shanta raboso rabos yapo setapa rotopo sotopo yetepa sekepo yotopo
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuharibu, endelea kuharibu. Endelea, endelea kuharibu. Endelea kuharibu, usinyamaze, endelea. Endelea kuharibu. Mchana wa leo umepewa mamlaka. Kwa mamlaka tuliopewa, tunaharibu kila kazi kwenye anga letu la kazi, anga la biashara, anga la familia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kazi iliyojengwa kwa miaka yote leo tunaharibu, leo tunaharibu, leo tunaharibu hiyo kazi. Haijalishi imejengwa muda gani, lakini leo kuiharibu.
raposatapa yotapo soko shapos.
Leo naweza kuiharibu hiyo kazi iliyojengwa na wachawi, iliyojengwa na waganga, iliyojengwa na mizimu. Leo lazima iharibike, leo lazima iharibike, leo lazima iharibike. Haribu sasa, usinyamaze. Ukinyamaza inakaa hapo, ukiharibu inaharibika, ukinyamaza inatulia tu hapo, lakini ukiharibu hiyo kazi inaharibika, anga linafunguka na wewe unapata ushindi, na wewe unapata upenyo, maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamshusha ule mkuu aliyesimama, aliyetawala kwenye ile anga. Leo tunaharibu hiyo kazi yake, tunapanda kwenye ile anga katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo Tunalimiliki katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Anga la biashara, anga la afya zetu, anga la huduma zetu, anga la familia zetu, anga la ndoa zetu, tunapanda hapo juu leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunamiliki sasa kwa mamlaka tuliyopewa katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Panda kwenye hilo anga, panda kwenye hilo anga. Umemshusha mkono, panda hapo. Umiliki hapo leo, umiliki hapo sasa, umiliki kuanzia leo. Wewe ndo mmiliki sasa, umiliki hilo anga katika roho, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi kabisa. Piga makofi ya ushindi mengi kabisa. Amen. Amina. Niseme hivi, mara zote neno la Mungu linapokuja lina kusudi kwa mtu, haliji bure. Yumkini yuko mtu ambaye anasukumwa mbali. Kuna jinsi ambavyo adui anatafuta kumtoa nje ya neema kwa sababu ya kile anachopitia. Kuna tatizo unapitia, kuna jambo unapitia, alafu hilo jambo linakusukuma ili likutoe nje. Linatafuta kumeza imani yako, linatafuta kutoa katika imani, inatafuta umkosee Mungu. Lakini ni maombi yangu siku ya leo ukashinde katika jina la Yesu. Ni maombi yangu leo ukashinde katika jina la Yesu. Hautavutwa nje na adui katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Amina, amina. Hautaanguka. Hebu funga macho yako. Na kama yuko mtu anajaribu anapitia, na jaribu hilo linatafuta kumtoa nje ya imani, wakati wote tumefunga macho, nyosha mkono wako, nataka kukuombea hapo hapo ulipo. Nataka nikuombee hapo hapo ulipo. Kuna jaribu, usiogope, hakuna mtu anakuona. Nyosha mkono. Inawezekana ni maisha, inawezekana ni kitu fulani, alafu kinakuvuta, kinataka kukutoa nje, kukiingiza katika njia isiyo sawa. Mungu anakuona pale ulipo, na tunataka tuombe msaada wa kimungu juu ya maisha yako ili Mungu apate kukushindia katika hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Mungu wetu, ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya huyu mwanaume, kwa ajili ya huyu mwanamke ambaye amenyosha mikono yake juu. Bwana, unamjua zaidi ya vile ambavyo ninamfahamu. Unajua mapito anayopitia, unajua njia anazopitia, unafahamu na changamoto alizonazo. Lakini Bwana, tunahitaji msaada mkamilifu utokao juu kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya binti huyu. Bwana, ukamshike na kumsaidia, asipotee katika jina la Yesu, asitoke katika imani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukampe kushinda hizo hila, ukampe kushinda huo mtego, ukampe kushinda hayo mawazo mabaya, ukampe kushinda huo ushawishi wa watu ambao watu wamekuwa wakimshawishi wao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana kwa sababu kwako uko msaada, kwa sababu kwako kuna nguvu inayotusaidia. Ile neema ni nguvu ituwezeshayo, ni nguvu ya kutusaidia, ni nguvu inayotutia nguvu ya kuweza kushinda. Basi ikapate kuwa juu ya mwanamke huyu, ikapate kuwa juu ya mwanaume huyu, ikapate kuwa juu ya baba huyu, na kumsaidia katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Na kushukuru Bwana Yesu, maana hautawapungukia watu wako, utakuwa pamoja nao hata ukamilifu wa dahari, ndivyo neno lako linavyosema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu mwema, wakati tunapotoka, ninatangaza juma la mafanikio, juma la baraka, juma la kukuona wewe, watu hao wakakuone waingiapo na hata watokapo katika kazi zao. Bwana ukawabariki, ukalete wepesi katika maisha, katika jina la Yesu. Bwana, furaha yako ikawe juu yao, ukawape furaha katika mambo yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, kupitia damu yako ukamuungamanishe na msaada anaohitaji katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu mwema, kwa sababu utasimama upande wao, upate kuwasaidia na kuwawezesha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wao wakalindwe, ukaonekane, ikiwa ni katika masomo yao ukaonekane, ikiwa ni katika ofisi zao Bwana ukaonekane, katika kila wafanyalo Bwana ukaonekane, katika ndoa yake Bwana ikawe ndoa ya baraka, ndoa ya furaha katika jina la Yesu. Ndoa yake haitaharibika mikononi mwake, maana Bwana utaiuisha, utaijenga na kuilinda katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Wote tuseme amina. Sema amen.